Anaendelea kupata matibabu na kuna baadhi ya wakati anakuwa na uangalizi wa karibu sana na wa madaktari, na wamesema kwamba wataendelea kumpa matibabu kwa hapa. Hakuna haja kwa sasa ya kumsafirisha, labda kama watakuja kuona haja ya kufanya hivyo, kwa sababu na umri pia umesogea kidogo. Lakini mimi cha kusema tu ni kwamba tumuombee mzee wetu, tumfanyie dua, tumuombee aweze kuimarika afya yake na aweze kutoka katika hali hiyo ya maradhi, ili aungane na sisi tena tuendelee kupata faida kutoka kwake.